Kwenu ninyi kama Young Africans?
Ni kipindi kizuri lakini pia ni kipindi kigumu kwa sababu ukizingatia kila timu imejiandaa vizuri na tunapokutana nayo inaleta ushindani mzuri. Kwa hiyo ni sisi kuweza kufocus katika michezo ambayo inakuja mbele. Kwanza tunaachana na michezo ya ligi lakini tunaangalia katika Champions League. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufanya maandalizi mazuri na kuweza kuanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage.
Michezo 10 mkapoteza michezo miwili, labda iliwakata au imewakata kiasi gani?
Kwa malengo yetu inakuwa imetuangusha kwa sababu katika kila mchezo tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kupoteza mchezo ina maana ni kitu ambacho tunakuwa nje ya malengo yetu kikubwa. Tunasahau hayo ambayo yashapita na tunaweza kufocus katika michezo inayokuja mbele.
Okay, labda mnapokuwa mmefungwa, mmepoteza mchezo, ni nani ambaye waga anakuja na kuwa motivate? Mchezaji gani ambaye ni waga yeye ndo waga anasimama kinara kuweza kuwa motivate msikate tamaa na muendelee kupambana zaidi?
Kwanza kikubwa sisi kama makapteni tukiongoza na kapteni mkuu Bakari Mwamnyeto ndo ni watu wa kwanza kuweza kuwafariji wenzetu, lakini kuna wachezaji masinia katika timu ambao wapo, kuna Aziz Ki, kuna Aucho, kuna Diarra. Kwa hiyo kwa kifupi timu yetu ina watu wengi masinia. Kwa hiyo inapotokea kama matokeo yanakuwa yamegoma, basi sote kwa pamoja tunakaa na kuweza kuangalia wapi tumekosea na nini tunatakiwa kukifanya katika michezo inayokuja. Kwa hiyo tunatiana moyo, tunasahau yaliyopita, tunaendelea na mbele.
Ni dabi gani kwenu ilikuwa ngumu zaidi kwa wewe, kumbukumbu ambazo unazo?
I mean kwamba kwenye msimu huu au misimu yote ya nyuma.
Misimu yote, yani dabi gani ambayo ilikuwa ngumu zaidi ukasema da, hii ya leo kiboko?
Dabi ngumu ilikuwa goli anafunga Mauya, goli moja nakumbuka. Ndio ilikuwa dabi ngumu kwa sababu hatukuwa na timu nzuri vile, lakini tulikuwa na wachezaji ambao ni wapambanaji, na nakumbuka tuliweza kupata goli dakika mapema, lakini kutokea tumepata goli tuliweza kuzuia goli letu mpaka mechi inaisha. Ilikuwa mechi ngumu sana kwangu.
Okay, ni kipindi gani ambacho kwako wewe kilikuwa kizuri zaidi toka umejiunga Yanga?
Kipindi kizuri ni kipindi ambacho tunaenda kucheza fainali ya shirikisho. Kilikuwa ni kipindi kizuri na kilikuwa ni kipindi cha mafanikio kwangu sana.
Okay, mnakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani kesho kutwa. Labda mmejiandaaje na wewe kama captain msaidizi una lipi la kuzungumza?
Maandalizi ni mazuri na maandalizi bado yanaendelea kwa sababu kuna siku tena mbele ambazo zipo na kuna wachezaji wengine ambao walikuwa katika timu zao za taifa na ndo wameanza kurudi na leo ndo tumefika sote kwa pamoja. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea na mwalimu anazidi kukitengeneza kikosi chake ambacho tunaamini sisi kama wachezaji, kwa yoyote atakayepata nafasi basi ataweza kupambana kwa ajili ya mchezo huo unaokuja.
Vision yenu ni ipi sasa hivi katika CAF Champions League?
Nini sijakusikia?
Vision yenu ni ipi? Yaani maono yenu, matazamano yenu ni yapi?
Kikubwa ni kufanya vizuri. Sawa.